Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 28 mwaka wa 2025. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya pekee ya kujifunza neno lako. Tunasema asante kwa namna ambavyo umetembea nasi katika mwezi huu wote, na hata sasa tunaelekea katika miisho ya mwezi huu. Jina lako litukuzwe, kwani masomo haya yameleta badiliko katika maisha yetu. Masomo haya yamefanyika kuwa shuhuda kati ya watu wako, na ni imani yangu kwamba siku moja tutashuhudia kwamba umetenda. Nenda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kusanyikeni msalabani. Imejengeka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 aya 7. Neno la Mungu linasema, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Katika siku za zamani, Waisraeli walipokutanika katika mkutano wa dini, Mungu aliwaagiza hivi: na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Yote yatendwayo kwa kumtukuza Mungu yafaa kutendwa kwa furaha na nyimbo za sifa na shukrani, sio kwa huzuni na moyo mzito. Mungu wetu ndiye Baba mwenye huruma na rehema. Ibada yake haipaswi kuangaliwa kama zoezi la majonzi na kuhuzunisha moyo. Imewapasa watu wake kufurahia katika kumwabudu na kumtumikia. Yeye ambaye amewapatia watoto wake wokovu mkuu, hataki wamtumikie kana kwamba ni msimamizi wa watumwa aliye mkali na asiye na huruma. Mungu ndiye rafiki yao aliye bora zaidi, na wanapomwabudu anakusudia kuwa pamoja nao kusudi awabariki na kuwafariji, akijaza mioyo yao furaha na upendo. Mungu anataka watoto wake wapate faraja katika huduma yake, tena wasione kazi yake kuwa ni ngumu sana, bali wapate kupendezwa katika kumtumikia. Hata na wale wanaokutanika kumwabudu Mungu hutaka wapate kufikiri juu ya thamani ya utunzaji na upendo wake, ili wachangamshe mioyo katika mambo ya maisha ya kila siku, ili wapate neema ya kufanya yote kwa haki na ukamilifu. Imetupasa kukusanyika karibu na msalaba. Kristo ambaye aliyesulubiwa anapaswa kuwa mada ya kutafakariwa sana, ya maongezi na hisia zetu za furaha zaidi. Imetupasa kukumbuka kila baraka tunayoipata mkononi mwa Mungu, na kama tunafahamu upendo wake mkubwa usio na kifani, basi tukubali kumwekea amana mambo yetu yote yule aliyesulubiwa kwa ajili yetu. Moyo waweza kupaa karibu kabisa na mbingu katika mbawa za sifa. Kwa mbinguni Mungu husujudiwa kwa nyimbo na shangwe. Nasi tunapomtolea Mungu shukrani zetu, tunamtukuza kama vile alivyotukuzwa na majeshi ya mbinguni. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Zaburi ya 50 aya ya 23. Mwandishi anasema hivyo tuje mbele za muumbaji wetu kwa kushukuru na sauti za kuimba. Isaya 51 aya ya 3. Nukuu hii inatoka katika kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, ukurasa wa 77 na 88. Akiwa anahitimisha, mwandishi anaelezea, ikiwa mnamuita Mungu baba yenu, mnajitambua ninyi wenyewe kuwa watoto wake mnaopaswa kuongozwa na hekima yake na kuwa watiifu katika mambo yote. Mkijua kuwa upendo wake haubadiliki, mtaukubali mpango wake kwa ajili ya maisha yenu. Kama watoto wa Mungu, mtaitunza heshima yake, tabia yake, familia yake, kazi yake kama shabaha ya maslahi yenu ya juu. Itakuwa furaha yenu kutambua na kuheshimu uhusiano wenu na Baba na kwa kila mwanafamilia wa familia yake. Mtafurahia kufanya kila jambo, hata liwe dogo, ambalo litaelekeza kwenye utukufu wake au kwenye mafanikio ya ndugu zenu. Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 105. Hii ni Agosti 28, mada ikisema kusanyikeni msalabani. Mungu atubariki sote na karibu tena katika mfululizo wa masomo haya.